Watu wakanishauri, hapana, msiachane. Nikamwambia hapana, tunabidi tuachane. Mimi mwenyewe tu ikafika kipindi nikasema sihitaji tena kukaa na mwanaume kwa sasa. Kwa tumeachana. Tumeachana, nikarudi nyumbani Ifakara. Nimekaa hivyo nikasema sasa sihitaji tena kuolewa na mwanaume mwingine yoyote. Lakini watu wakasema hamna, wewe bado ni mdogo, utapenda tu kuolewa. Nikamwambia hapana, sitaolewa tena. Maana angalia nimekaa karibu miaka 14. Kama 14 au 15, nimesema hapana, sitaki tena kuolewa. Basi nikakaa nikampata mwanamume nilionaye sasa hivi. Akanishauri sana kunioa, lakini mimi nilikuwa sitaki. Nikasema bwana, mimi sizai. Maana nisije nikaolewa afu tena nikakaa huku siku ngapi tu tukaachana tena, sihitaji kuolewa. Akasema hamna, kwa mpango wa Mungu, Mungu ndio mwenye mipango yote, unaweza ukazaa. Nikamwambia haya. Basi tukaoana. Nilipokuja hapa, jambo la kwanza nikamshukuru Mungu. Tulikuja huku mwaka 2017 mwishoni, mwezi wa 11. Lakini cha ajabu nilipokaa hapa tu, tulipofika mwezi wa 11, mwezi wa 12, wachungaji nikawa nimekuja kulikuwa na mkutano. Nikaombewa mahali hapa, wakaniita ofisini, nikajieleza, nikawaeleza kila kitu. Wakasema sawa, hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu. Watumishi wa Mungu wakawa wanafanya maombi mahali hapa. Cha ajabu nikafika mwezi wa 12 nikafunga mimba. Nikakaa mwezi wa 12 nikashangaa siku zangu sijazipata. Mwezi wa 12, mwezi wa kwanza hadi mwezi wa pili nikashangaa kiuno kilikuwa kinaniuma. Ghafla ile mimba ikatoka. Nilipotoka nikaja hapa nikawa nimeshuhudia, lakini niliumia kweli moyoni. Nikasema kwa nini? Haya, kutoka pale mwezi wa pili sijashika tena mimba. Mwezi ule ulikuwa 2018. Mwaka wote umeisha. 2019, 2018 mwezi wa 12. Mume wangu hapa akaanza kusema, yaani kwa hiyo unafurahi tu tukae hivyo hivyo. Sasa nikamwambia sasa mimi nifanyeje? Nikasema yaani mwaka ukiisha kama sijazaa narudi zangu nyumbani. Wala sitahitaji tena kuzaa. Lakini watumishi wa Mungu nashukuru walikuwa wanazidi kuendelea na maombi, na mimi mwenyewe pia nilikuwa naenda hospitalini nahangaika hadi Mungu akakuja kunifanikisha. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikashangaa nimefunga tena mimba mwaka 2019. Hadi sasa hivi kwa namshukuru Mungu, yaani nimezaa hata siamini kama kweli ni mimi nimezaa. Nilisema yaani Mungu ametenda jambo la ajabu sana kwangu. Maana nimekaa kibao miaka kibao sijawahi kuzaa hata kushika mimba hata siku moja. Lakini nimekuja huku Mungu ametenda mambo ya ajabu. Nikipigaga watu nyumbani simu kwamba na mtoto, kila mtu anashangaa. Maana tulikuwa tunakutanaga na wanafunzi zangu tulisoma nao, akaniambia, yaani wewe tu peke yako umebakia peke yako hujazaa. Wenzako wote tumeshazaa. Yaani wewe na ulokole wako sijui kama kweli utazaa. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu amenifanyia jambo la ajabu, yaani siamini. Hata kila nikimwangalia mwanangu nasema kweli mimi na mtoto, mbona siamini kabisa. Namshukuru sana Mungu kwa wema wake na fadhili alizonitendea kwangu. Maana ndani ya miaka 37 sasa hizi napata mtoto ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mungu awabariki.
Amina, nawasalimu katika jina la Bwana. Nayo sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kuingia mwaka huu 2020. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Mwaka jana ilikuwa nife, lakini kwa mapenzi ya Mungu akaniwezesha, akanilinda na hatimaye akanivusha katika pito ambalo nilipitia na nikawa mzima mpaka siku hii ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Samahani kiongozi, unaweza kuniruhusu niimbe kidogo? Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na ukuu wake na kuniwezesha kuweza kuwepo wakati kama huu mahali hapa. Ni kwa neema yake. Nimepita katika mengi nilipokuwa nimekaa hapo nawaza hivi nitasema nini, maana ni mengi, lakini neema ya Mungu isiyopungua imeendelea kunitetea mimi pamoja na familia yangu. Ninamshukuru sana Mungu kwa hilo. Lakini pia kuna jambo moja ambalo niliomba wakati naingia mwaka 2019. Nikasema, Mungu, ninahitaji kukutumikia. Na katika kuhitaji kukutumikia sitaki wala sipendi kuwa ombaomba katika utumishi. Nataka niwe na kipato ambacho nitaweza kukutumikia kwacho na watu wengine wafaidike kutokana na kipato changu. Ndio maombi ambayo niliomba. Na ninamshukuru Mungu ambaye ameniinua Hata kutoka kutoa sadaka 500 viwango vinapanda. Tunatoa noti za kueleweka. Ni viwango ambavyo ninamshukuru Mungu. Sielewi inakuwaje, lakini ninajikuta kila wakati Bwana anaachilia milango ya kipato. Unajua usimtegemee mtu, mtegemee Mungu. Katika maisha yako, katika kipato, usitegemee kazi, mtegemee Mungu. Yaani kazi iwe ni sehemu, lakini tegemeo lako liwe kwa Mungu. Ukitegemea kazi, wakati kazi imeyumba, utakata tamaa. Kuna wakati ofisini mambo yalikuwa ni magumu, mambo hayaendi, kazi haziendi, tunakaa na mzee tunakaa, sasa hivi itakuwaje? Mambo yamekataa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wetu, najikuta unatoka unapata hela kwa mazingira ambayo hata hukutegemea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katika hiyo, ameniwezesha na amenifanikisha na tumeishi vizuri, sijayumba wala sijakwama. Mungu amenitunza na kunifanikisha mimi na familia yangu na katika huu, na nimemtumikia kwa kadri alivyoniwezesha, na ninaamini na nimemuomba kwamba mwaka huu 2020 iwe mara 100 ya mwaka jana, ili niweze kuvuka viwango ambavyo Bwana amekusudia niweze kwenda. Mungu awabariki.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.